Tupo kwa ajili ya Watanzania. Umenielewa? Mimi sio CCM, mimi sio Chadema, sio ACT, sina chama na sihitaji kuwa na chama. Nguvu nilionayo niliyopewa na Watanzania, mimi ni zaidi ya chama chochote ambacho wewe unakiona. Cause mimi sina tabaka, nasema kwa niaba ya Watanzania. Umenielewa? Kuhusishwa kisiasa, ukinihusisha huko unanikosea, kwa sababu mimi sijawahi kuwa, sina kadi ya chama chochote.
Labda wasiwasi wa watu baada ya Chadema kutangaza maandamano siku ya kama leo, wewe usiku wake unatangaza kwamba rais wa kitaa atazungumza na mitaa.
Si kweli. Pitia vizuri, pitia vizuri posti yangu, umenielewa?
Kwa nini haikuwa siku nyingine?
Kwa mimi nilitoa kufuatana na ratiba zangu, umenielewa? Yaani siwezi kupangua ratiba zangu kwa sababu itaonekana ni kitu fulani. That's not true bro, umenielewa? Nafanya kufuatana na ratiba hii, naona iko sawa, iko sawa. In short, narudia tena na tena na tena na tena, mimi sio mwanachama wa chama chochote. Nikitoa wimbo yoyote anaohisi huu ni wimbo ambao unaigusa jamii, anaruhusiwa kusupport. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe ACT, uwe CUF, wherever, uwe hauna chama, unaruhusiwa kusupport. So sio kwa sababu wakina fulani umesupport ukasema no, umenielewa? Inawezekana mlengo wangu ambao vitu ambavyo navizungumza wao wanaviadmire, ndio maana wanavisupport.
Mwanasheria amesema unapokuwa umetoa ngoma unampelekea kwanza isikilize, na kama inakuwa na makali zaidi anakuambia vitu vya kupunguza. Labda kwenye ngoma hii ambayo ulipeleka kwa mwanasheria, na mstari gani ambao ulipunguza?
Yes. Kuna mistari kadhaa nilipunguza. Haya, nilipunguza mistari kadhaa. Kulikuwa kuna nyundo nyingi sana.
Na nyundo ulikuwa unazipeleka kwa nani?
No, mi nazungumza uhalisia. Umenielewa? Mi naomba nikuulize swali. We wimbo nitasema unaupenda upende?
Nausikia, nausikia na nataka nikausikie zaidi.
Unaupenda huupendi? Unaupenda huupendi? Basi wewe hutaki kuwa mtangazaji. Kwa sababu wanaotizama hii habari yako ni Watanzania. Watanzania this time wanapitia changamoto nyingi sana. Watu wanatekwa, uongo kweli? Uongo kweli? Eh? Watu wanatekwa bro. Eh? Vitu haviendi sawa, ni lazima tuzungumze. Unajua sisi ambao tunajaribu kuzungumza, sisi ndio tunaisaidia serikali, sio watu ambao wanasifia kila kitu. Umenielewa? Kuna watu wanasifia mpaka rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa wanaambia, ah, umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umenielewa? No, haitakiwi hivyo. Umenielewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umenielewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka vitu sawa. Unajua kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza, kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa kurekebisha, ili siku ukienda kwa wananchi kuna vitu watakuuliza. Ukikumbuka nyimbo zetu sisi, ukikumbuka wanaokukosoa, ukifanyia kazi, utakuwa huna kazi ngumu ya kujibu.
Nay wa Mitego, unatamani watu ambao labda wanakuchukulia as waambie nini?